Ujinga pia ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu, lakini usitumike vibaya. Haya ni maneno ya Kiswahili cha tafsiri ya MwAnA kWeTu Kiswahili cha Mbagala.
Been dancing all day long, Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Sentensi hii kwa miaka mingi MwAnA kWeTu amekuwa akiipenda, ambayo inadaiwa kuwa ni mojawapo ya nukuu za Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili wa Kanisa Katoliki. Kwa bahati nzuri, ndugu huyu alikuja Tanzania mwaka 1990. MwAnA kWeTu alimuona katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hakika na kwa muda mrefu MwAnA kWeTu amekuwa akitafuta, je, maneno haya ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyasema wapi? Je, kweli ni maneno yake? Kwa hakika MwAnA kWeTu hajaweza kupata ukweli wa haya yote, huku hadi sasa bado ana kiu kubwa ya kujua hotuba kamili ya Yohane Paulo wa Pili ilikuwaje. Hadi sasa hii nukuu ikaja kuwa miongoni mwa nukuu maarufu sana za raia huyu wa Poland ambaye baadaye alikuja kuwa raia wa Vatican baada ya kuwa Baba Mtakatifu.
Fratelli e sorelle, in questa notte notte di luce e speranza, notte di salvezza e di pace, accogliamo in novità di vita e nell'azione di grazia il prodigioso annuncio che nell'attesa delle genti nasce per noi dalla Vergine Maria.
Kwa kuwa MwAnA kWeTu nukuu hii anaipenda sana, siku ya leo anaomba aielezee kwa kifupi maana ya nukuu hii kwa uwezo wake wa kufikiri na kama anavyoelewa, akiwa na imani kuwa kama kweli maneno haya yalisemwa na Yohane Paulo wa Pili. MwAnA kWeTu anaweka mawazo yake haya, na kama atakengeuka basi Vatican katika hili naomba mnisamee, maana kinachonikereketa katika hii ni mahaba ya nukuu hii tu, si kingine. Kwa kuwa MwAnA kWeTu ni mwingi wa simulizi, anaomba asimulie kisa hiki cha kweli kabisa chake yeye mwenyewe akiwa kijana sana, miaka karibu 30 iliyopita. Mwaka 1995 nilisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Namanga, Arusha, kwa mjomba wangu anayefahamika kama Christopher Heslon Mlemeta, afisa uhamiaji ambaye alikuwa akifanya kazi huko Namanga. Nikafika Arusha mjini na kupanda motokaa ndogo kuelekea Namanga, mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Nia yangu ilikuwa ni kumuona mjomba ili aniongeze fedha za shule, maana nilikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Same kidato cha 4 wakati huo. Kumbuka nilikuwa nimehamishiwa hapo Same Sekondari Kilimanjaro kutokea Dar es Salaam, ambapo nilikuwa mwanafunzi wa Tambaza wakati huo. Nilikuwa nimekariri darasa maana nilikuwa nimechelewa kuufanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 1994 kwa sababu za changamoto za migogoro ya shule ya Tambaza wakati huo. Nikafika Namanga nikamuona mjomba wangu. Nilikaa kwa siku 2-3, kisha akanipa fedha, akaninunulia vitu kadhaa vya shule ikiwa madaftari, sabuni, karo, kisha nikaagana naye alfajiri moja na kupanda motokaa ndogo hadi Arusha mjini. Kisha nikapanda basi hadi Moshi mjini. Pale stendi ya basi ya Moshi mjini nikatafuta basi la kwenda Same mjini. Hii kumbuka ni Januari mwaka 1995. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi nchini Tanzania. Nilifika stendi ya Moshi mjini, kwanza nikaenda Kibororoni ambapo kulikuwa na soko kubwa la mitumba ya nguo na viatu. Nikanunua viatu vizuri, kisha majira ya mchana kurudi stendi ya basi Moshi mjini kupanda basi kwenda Same Kilimanjaro. Kweli nilipanda basi na kupata kiti cha nyuma kabisa, na kwa kuwa ilikuwa Januari, wanafunzi wengi walikuwa wanakwenda shuleni. Basi lile la saizi ya kati lilijaa abiria na wanafunzi ambao wasichana walikuwa wamevaa sare, isipokuwa sisi wavulana tulikuwa wakaidi kidogo, wabishi, hatukuwa tumevaa sare. Majira ya saa 7 za mchana basi likatoka pale Moshi mjini kuelekea eneo lingine pale Moshi mjini kupakia mizigo. Ndani ya basi hili katika kiti nilichokaa walikuwepo abiria kadhaa, na abiria aliyekuwa jirani yangu alikuwa binti mmoja mwanafunzi wa kike ambaye alikuwa mchangamfu sana. Wakati basi linapakia mizigo nje ya basi, wachuuzi wa bidhaa walikuwa wanafanya biashara zao. Binti kando yangu akasema, kaka, hapa sina chenji, naomba unipe pesa kiasi ninunue mswaki, maana nilipokuwa natoka nyumbani nimesahau na hapa nakwenda shuleni. Kwa kuwa mimi nilikuwa na fedha za chenji, nikampa pesa binti huyu. Dada akanunua mswaki. Huku jambo hili likafanya tukawa tunaongea mengi, maana marehemu Shaaban Robert alisema ndugu wa abiria ni yule aliye jirani yake safarini, wala si ndugu zake waliopo nyumbani aliowacha nyumbani kwake. Basi likapakia mizigo na kisha kuondoka, likaenda hadi Himo, na hapo likasimama na kupakia abiria na mizigo kadhaa mara ya pili. Kama kawaida, nje ya basi wachuuzi wa bidhaa ndogo ndogo hapo Himo wanachuuza bidhaa zao. Mchuuzi mmoja akapita na mkate. Binafsi nikanunua mkate mmoja. Kumbuka kando yangu binti mwanafunzi mwenzangu akaniomba, akaniambia, kaka, na mimi naomba ununulie mkate, kisha tukifika Same nitakurudishia pesa yako. Kwa nini nimnyime binti mrembo wa Kichaga kando yangu? Mie nina upendo wa agape. Binti akanunuliwa mkate wa boflo. Binti akaona mie ni lodi. Binti akauliza, kwani wewe kaka mweusi wewe unashuka wapi? Binti huyo ambaye alikuwa mweupe sana akauliza kwa bashasha. Nikamjibu kwa mimi nashuka Same mjini. Nikampa pesa na nadhani ilikuwa noti ya shilingi 100 kununua mkate mkubwa, na akauweka juu ya begi lake alilolishika na kuendelea na safari.
Njia ninayokushauri Beti, umalize yako masomo. Njia ninayokushauri Beti, umalize yako masomo. Zidisha juhudi na bidii ili tujenge maisha ya baadaye. Zidisha juhudi na bidii ili tujenge maisha ya baadaye.
Usifuate mazingara ya mjini Beti,
Yatabadilika yako tabia Beti, yatabadilika wako mwenendo Beti, yatabadilika yako heshima Beti,
Beti mama, Beti mama, udharau masomo unakwenda kuzurura ovyo mama,
yatabadilika yako tabia Beti, yatabadilika wako mwenendo
Beti mama,
Pale kitini basini tukawa na mazungumzo mengi marefu, na baadaye huyu binti kutambua kuwa na mimi nasoma Same Sekondari kidato cha 4 na kwetu ni Mbagala Dar es Salaam, na uko Arusha natokea Namanga kwa mjomba wangu. Binti akasema kuwa yeye ni Mchaga wa Machame.
Kumbuka binti kavaa sare, basi lile likaendelea na safari, na majira ya saa 12 kasorobo likawa linakaribia Same mjini. Mimi nikamwambia yule binti, sasa dada, mie nakaribia kushuka, naomba unipatie njuruku zangu, msikilizaji wangu, zile pesa zangu, ili niwahi shuleni. Binti yule akajibu, sawa, hakuna neno, naomba tushuke wote Same mjini tulale, kisha kesho mie nitapanda basi kwenda shuleni na wewe utakwenda shuleni siku inayofuata. Wewe shule yako si ipo jirani tu, bali mimi shule yangu iko mbali, usiwe na shaka. Binafsi nikabaki na bumbuwazi na kushangaa mno. Do, kumbe nimeshapendwa na binti huyu wa Kichaga. Je, hapa nakwepaje huu mtego?
Mabadiliko yako tabia Beti, mabadiliko wako mwenendo Beti, mabadiliko yako heshima Beti.
Beti mama, Beti mama,
Msikilizaji wangu, kumbuka nimepewa pesa na mjomba wangu mfukoni. Nikahisi kuwa binti huyu anataka kukwapua pesa zangu zilizopo mfukoni. Akilini mwangu nikikumbuka changamoto nilizopata kule Tambaza Sekondari hadi tena nakuja kuhamishiwa Same na kariri darasa. Alafu tena huyu binti ananiambia haya maneno. Ghafla likanijia jibu, hapana, hapana, mie nashuka hapa hapa mwenyewe. Wewe endelea na safari, maana hili basi linafika hadi huko shuleni kwenu. Hiyo pesa baki nayo, mimi nashuka kwenda zangu shuleni.
Usifuate mazingara ya mjini Beti,
Mabadiliko yako tabia Beti, mabadiliko wako mwenendo Beti, mabadiliko yako heshima Beti,
Beti mama, Beti mama, Udharau masomo unakwenda kuzurura ovyo Beti,
mabadiliko yako tabia Beti, mabadiliko wako mwenendo Beti, mabadiliko yako heshima Beti,
Beti mama, Beti mama, kupenda anasa na wewe ni bado mwanafunzi mama,
mabadiliko yako tabia Beti, mabadiliko wako mwenendo Beti, mabadiliko yako heshima Beti.
Beti mama,
Ukweli wa Mungu, msikilizaji wangu, ilikuwa hivyo. Nilishuka na kuelekea shuleni Same Sekondari kwa miguu, ambapo kutoka Same mjini kama kilomita 7 hadi shule ya sekondari Same. Nilipofika shuleni hakukuwa na wanafunzi wengi, lakini baada ya majuma mawili wanafunzi wa Same Sekondari walifika na kujaa mabwenini. Wakati nikiwa naishi bwenini, bweni la mkoa namba 2, kukachangamka sana. Kisha nikawasimulia wanafunzi wenzangu kilichonikuta basini nikitoka Moshi mjini kuelekea Same. Wanafunzi wa Same Sekondari wakisema, Kwega boy, tulizani wewe mjanja, kumbe wewe ni mjinga, kumbe wewe ni mpumbavu kabisa. Ungechukua dada yetu wa Kichaga. Kila Jumamosi ungekuwa unakwenda kumtembelea shuleni kwake. Wanafunzi wenzangu walisema mimi nimepitwa na wakati.
Upon me, His anointing is empowering. The kingdom of the Lord is within me, and He's calling me to the heavenlies. Yeah. To be walking in His favor and graces, just like heaven. Oh, heaven, heaven on earth. Oh, heaven. Marching in the spirit of unity to our community, show His ability. The will of the Lord for His children is to demonstrate perpetuate. Yeah! Yeah! To be walking in His favor and graces. Oh yeah! Everybody say, heaven, yeah! Heaven on earth. Oh, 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 heaven. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Say, ooh, oh, it's moving. Oh, something's moving, something's changing. See His glory, yeah. Something's moving, something's changing. See His glory. There is lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on earth. Say, sound of many waters. Oh, oh yeah, heaven, heaven on earth. Oh yeah, heaven, yeah. Oh, heaven, yeah.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika kisa hiki MwAnA kWeTu kwanza alidhulumiwa pesa yake na yule binti wa Kichaga, lakini pia MwAnA kWeTu alikataa ofa ya yule binti wa Kichaga. Katika kudhulumiwa pesa yake, MwAnA kWeTu alikuwa na uwezo kupambana na yule binti kwa kutumia nguvu zake, na binti yule angetoa pesa ya MwAnA kWeTu, lakini hili halikufanyika. MwAnA kWeTu alichagua kuwa mjinga, alichagua upumbavu basini, na maisha yalisonga vizuri, na hadi leo hii kisa hiki kinasimuliwa. Lakini tahadhari ipo kwa yule anayefanya ubaya, asichukulie poa kwamba nilifanya hivyo kwa vile, kwa kuwa sikuwa na uwezo wa kufanya vile, na pengine ndugu huyo akaendelea kufanya vituko kama hivyo kila mara. Hili ni kosa kubwa, na ndiyo maana Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema ujinga au upumbavu nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini isitumike vibaya. Ndiyo maana Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili siku ya Jumapili ya Januari 25, 1998 alikuwa nchini Kuba. Alihimiza taifa hilo linaloongozwa na chama cha kijamaa kufuata njia za mageuzi. Alisema huo ni wakati wa kuanza kuingia kwenye njia mpya zinazotakiwa na nyakati kwa kufanya upya ambazo wanapitia. Baba Mtakatifu huyu akiwa hai aliuambia umati unaokaribia kufikia watu waamini Nusu milioni ambao walijaa katika viwanja vya Revolution Square huko huko Havana katika misa ya mwisho ya wazi ya ziara yake ya kihistoria ya siku 5 katika taifa hili, huko Fidel Castro akisikiliza. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema maneno haya:
Saludo deferentemente al señor presidente Dr. Fidel Castro Ruz, que ha querido participar en esta Santa Misa. Y agradezco también
na wasalimu kwa namna ya pekee na wasalimu kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais katika misa hii takatifu, na pia natoa shukrani kwa uwepo wa viongozi wa kiraia walioko hapa leo. Ninatambua kwa dhati ushirikiano wao.
la presencia de las autoridades civiles que están hoy aquí y les queda reconocido por la cooperación prestada. La Iglesia, al llevar a cabo su misión, propone al mundo una justicia nueva, la justicia del reino de Dios. En diversas ocasiones me he referido a los temas sociales.
Kanisa linapendekeza kwa ulimwengu wa haki mpya, haki ya ufalme wa Mungu. Mara nyingi nimezungumzia masuala ya kijamii na ni muhimu kuendelea kuyazungumzia ili hali bado kuna dhuluma duniani, hata kama ni ndogo. La sivyo, kanisa lisingekuwa mwaminifu kwa utume uliokabidhiwa na Yesu Kristo.
Es preciso continuar hablando de ello mientras en el mundo haya una injusticia, por pequeña que sea. Pues de lo contrario, la Iglesia no sería fiel a la misión confiada por Jesucristo. Está en juego el hombre, la persona concreta. Aunque los tiempos y las circunstancias cambien, siempre hay quienes necesitan de la voz de la Iglesia para que sean reconocidas sus angustias, sus dolores y sus miserias.
Hili linamhusu binadamu, mtu halisi. Hata nyakati za mazingira yakibadilika, daima kutakuwepo wale wanaohitaji sauti ya kanisa ili huzuni zao, mateso yao, shida zao zitambulike. Mimi sina pingamizi kwa makofi yenu mnayopiga, kwa sababu pale mnapopiga makofi, Baba Mtakatifu napata nafasi ya kupumzika ninapoongea.
Yo no soy contrario a los aplausos, porque cuando aplauden, el Papa puede un poco reposar. Está en silencio.
Haya ni maneno ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akiwa kule Havana, Cuba mwaka 1998, wakati huo akiwa hai.
You are holy, holy, you are holy. You are holy, holy, you are holy. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Can I get A witness say, you are holy, you are holy, holy, you are holy. Hey, you are holy, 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 you are holy. Lamb of God, yeah. Lamb of God, seated, seated, seated at the right hand of the Father. Oh, you are holy, yeah, Lord. Holy, you are holy. You are the Lamb of God, the Lamb of God. Seated, seated, seated at the right hand of the Father. You are holy, holy, you are holy.
You are faithful.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Even if you have football, soccer, there must be some rules. You can't just have soccer and every player does what he likes and tells the referee, you must not be judgmental. You are not serious. You are going to end up with broken bottles and people fighting. It won't be soccer anymore. So the doctrine of the church is much more serious than football. So there are actually things we believe, and there are actually things we don't believe. Somebody has to look after that in the church. That's what it is. Isn't it a matter of joy that we have that? Or you want a religion in which there are no rules? You are not serious. Where are you going to end up?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Faithful, you are faithful. You are faithful. Faithful, you are faithful. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are faithful. Faithful, you are faithful. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are
You are faithful, you are faithful, faithful, you are faithful. We worship your holy name, Lord. You are faithful, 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 you are faithful. Lamb of God, Lamb of God, you are seated, you are seated at the right hand of the Father. You are faithful, you are faithful, faithful, you are faithful. You are the Lamb of God, Lamb of God.
Msikilizaji wangu, mkumbuke yule binti aliyetoa ofa kwa MwAnA kWeTu ya mwaka 1995. Kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Kama aliendelea binti yule na tabia yake ya kuwadhulumu, sifahamu kama binti huyu yu wapi kwa sasa, lakini kwa hakika hawezi kuwa salama. Lakini usalama wake ulikuwa ni kubadilika kwa tabia, kama Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alivyowaambia wananchi wa Kuba wale nusu milioni mwaka 1998.
Our hands are lifted up and our voices we glorify your name, Lord. You are the Lamb of God. You are seated. You are seated. You are holy. We bow down and we adore you, Jesus. We bow down and we worship you, Jesus.
Visa hivi navilinganisha na hali ya Tanzania yetu ya leo. Lazima tujitafakari. Wapo baadhi ya watu wanasema Watanzania ni wanyonge, Watanzania ni wapole. Hili ni kweli. Hii ni zawadi ambayo Mungu amewapa Watanzania. Lazima zawadi ya upole, zawadi ya wema, zawadi ya unyenyekevu itumike vizuri. Zawadi hii inapotumika vibaya ni kosa kubwa. MwAnA kWeTu upo?
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki
Je, makala haya yaitwaje? Ujinga nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini usitumike vibaya. Kitini basiri, mkate wa boflo, upendo wa agape. Ndugu wa abiria ni yule aliye jirani yake safarini. Mahaba makubwa ya hii nukuu. MwAnA kWeTu anachagua mahaba makubwa ya hii nukuu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki